Distance.
No. Oh no, wamanje ntuze wandera.
Okay.
You South Sudan?
Yeah.
Everybody, this is the last day.
The other Sudan is on the other side.
What we do, it's okay, we will be back after the game. Allow Junior do a run. Right after the match, going to be the last day, okay? So the ice cream right there, I'm going to see you guys there, eat more ice cream and some chips and other stuff, okay? So that's what it is. Thank you. We are going back later on. Thank you. Bye. See you all later. Thank you, guys.
Nawe ukuntu adugira hano abona ugakinira hano aho hari.
Ndaza muri African Cup bazana abapolisi b'Afrika.
Mm.
Where were you? I was enjoying the chips.
None wari ugiye
Outside.
Hmm?
That is outside.
Oh, ntiwemere gusa winjira.
Dada.
Eh. Ibi! Ibi!
Iyo game uriko urayikodinga nta kigenda.
Mm.
Urazi ukodinga iyi iriko win bose ubutsinda caronga bakadrawinga bose baca bataha.
Eh.
Hey,
Iyi iriko wasting your time. It's recording ya iyi.
Sasa kwa bana ni biga kwa recording nani?
it doesn't matter. Just yarakuraba abantu abarorezi bascreaming abagane.
Iyo fa kuosha wiki ndazi ko baza kwanya nk'amagori 10.
Mm.
Togo.
Bariko barakina for fun bataza ngo bakina.
Hey,
Yeah, it's just playing for fun.
What's what yeah?
South Sudan was out, man. Wait, can you recording out here?
No.
No, but the game, ari interesting. Hindi niyo tugiye kwirorera hariya.
What happened?
What happened? It's just what happened.
Ego.
Real Madrid and Barcelona. That's what happened.
No, what happened? How byagenze gute South Sudan be out?
Oya, nabwire out. This nabwire out. Si
But Togo need out.
Togo niyo yatashe.
Oh, eh.
South Sudan bo batokwize group.
Nico gituma abantu bose bagiye hariya.
South Sudan ni ya mbere, Somalia ni ya kabiri 8 points.
Eh. Oh.
Sudan na Sierra Leone bafise 6 points. So muri bo bakadrawinga bose baca bataha.
Eh.
Damn. Nene bakinira ko
Uwutsinda niwe aca arengana.
Ah.
Ama Somalia nayo ica itaha. Kuba Somalia irindiriye the results of the bakora barasanga umwe aruzi ntibaruzinge badrawinge gusa, that's it.
bapfume bose bataha.
Urumva hari nasi n'umwe Somalia na nyine cita.
Eh.
Yeah, I'm going with Jogo.
But I can't hold it when I'm coming.
I'm gonna hold it for him.
What if we take it with you?
Yeah, take it with you.
So you're not gonna eat it.
No.
Just eat it.
If it doesn't want it.
No, just eat it. Put it here, and then when you need a break, you can just eat it.
Are you done with that? With the chicken?
Oh, yeah, I'm eating.
You done with it?
I'm eating.
Or you still eating?
Yes, still eating.
Is the bar open yet?
The bar.
Is the bar open yet? The bar.
Yeye na mtoto wake wanazidiana miaka, yani miaka 16 au sita, baba na miaka 17, mtoto anazaliwa. Watu wanazaa mapema. Kuna watu wanazaa mapema. Mimi niko na best friend wangu Isa. Yeye na mtoto wake wanazidiana miaka 17. Sasa 16 mpaka familia ikasema hapana, huyu ana alikuwa na miaka 16. Akapata mimba. Kuja kuzaliwa mtoto, babake akasema ananisamehe. Sana huyu mtoto mimi. Alipata alizaa yeye alikuwa na mimi nimekuja kuzaa mwa 2026 na ule Isa ni mdogo kwangu. Sasa unafikiria tafsiri yake ndio mtoto labda kidogo mnataka kuungana wote. Yeye na mtoto wake wanazidiana miaka, yani miaka 16 au 6, baba na miaka 17, mtoto anazaliwa. Watu walikataa, wakasema hapana. Yuko Burundi wametoka journalist Burundi. Mtoto wake kuja kuzaliwa baba yake mwenyewe. Ameshaharibika. Alikuwa Burundi. Alikuwa na mtoto miaka 19, yeye anazaa. Yeye alikuwa na mimba tena miaka 20. Sasa mimi mtoto wa kwanza namzika miaka 27. Mwenzangu anamzika miaka 27. Kubwa sana. Nikaendaga sehemu moja nani Ilagala. Tumeenda kucheza mpira Tanzania. Tunakuja kukuta timu watatu ni baba na mtoto, mwenyewe kwa namba 11 7 ni watoto, baba ndo namba 9. Hatukuamini, yani mpira uliisha.
Ila gari kama unani lakini ukiwa kwamba na kwa mmoja ile kiwango lazima ile inapungua vile. Yaani akili
Everybody's up there waiting for Naomi to
nafasi ya kureceive. Ile inakutengeneza mkono mwenyewe. Mara wewe ukikosa ndio unaingia mstress lazima akili focus na vile. Kwa hiyo uko tayari kurudia tena mwa ile mistake. Unaona? Utarudia mwa ile mistake.
That's a goal.
Alafu nikue kwako. Niulize piga.
Hey, Run, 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 run!
Ndio kwa beki.
Oh yeah, you know when they were passing the ball right there? They passed the ball and y'all got second
Mimi nasema
Hey, give that ball.
Nishawahi kusikia
Bro, I feel like going now. Yeah, I thought. Hey, let's go.
Kwa hiyo makuta na hivyo
I already got it in a fight.
Nani
I think that's just for this minute there.
Una display pesa ya mlemavu. Na inaweza kabisa kuwa ikakaa mlemavu. Sema unashinda mlemavu. Mwanzo mlemavu na kwanza kama unatembea hivi, kusaidia sana. Kila kitu na sikatai kula kwa sababu ni kuraje hata ndio kupeleka nyumbani. Ndio bali yani kupeleka nyumbani yani kuona yeye ajishindie na lakini sio kwamba anaweka ndio kwanza mimi mwenyewe najifunza hata kama Give them a question. Anataka akatie nguvu ukaribu na watoto wako au kama ni na matokeo yake mwanamke akitaka kuzoea.
Mzungu anagawanya mavino tushachinja, yaani kuna mavino unachukua mguu wa tako mmoja unakatakata na unamwekea mwenzako, na mkono ndo tunakuta Mahmudu tena Mahmudu unampitisha hapa kuna kutia Mahmudu asubiri Mahmudu atafurahi. Kuja nyumbani mimi naweza kuwa mtoto. Kabisa. Mbona hii niko nimeona hapa ni hii ni nene sana hii. Kwenye hii. Alileta dagaa hawezi ukazila bila kukata kipande, lazima ukate vipande. Mzee akaenda msikitini hatuwezi kumla ugali, alijaza na hiyo Ijumaa mjomba. Huyu mama yao, kaka yao mjomba na kina Abasi. Alikuwa my best friend hatari.
Tulikuwa tumekaa tuseme baraka zamani.
Kulikuwa kubwa alikuwa wazi, hapo kulikuwa mlima.
Na vile guvernera sasa nyumbani ni hapa.
Akikuja anatoa kwa kina Abasi ni kule kwa ile nyumba ile mlima ndio na separate. Yaani hapa kuna barabara, kuna mlima na huko kule kuna barabara, mlima. Ndio walikuwa wanaingia sasa kwa na Abasi.
Walikuwa kwa na babu yake na kina Abasi.
Babu yao kuzaa mama yao Wao wanaishi kiboro, ndoa zinapokuwa zimejipanga sana.
Bakari.
Sasa ni leo. Ndio maana wao huwa wananiheshimiaga. Kitu muhimu na mwenyewe kuheshimiaga. Sababu baba yangu na mama yao walikuwa ni warafiki sana. Alafu na mjomba wao mimi alikuwa ni wanawekea ndoa mimi ndio mjomba yetu. Mimi mama yetu alikuwa na historia kidogo. Sababu kina basi walikuwa watoto ni wadogo kabisa wote walikuwa ni wadogo sana, walikuwa hawajui historia ya zamani mandani yetu, ni watoto kabisa wadogo. Wale sasa nilikuwa nawaambia Wamundu kwa wadogo, nataka kwa historia ya kwao, historia ya nini, na mjomba wenu koko alikuwa anataka kulima tomati kwa na mjomba wao mpaka wewe ni wazao na wewe. Lakini alikuwa amekimbia hapo mtu akajitenga ila kuna mjomba wao. Yeye jirani walimu wa familia ndio na kwa somo mkubwa sana. Kwa hiyo ndio kwa wao wananiheshimiaga familia yangu, mama yangu na baba yao. Walikuwa ni nao babu yao unaweza kuona familia yao yote
Babu yao alikuwa analia.
Bakari
Akiamka asubuhi haumuoni kichwa ni maijabu.
Waarabu. Unaona na Bakari. Hey! Asubuhi anakusanya, asubuhi ataamka bila mama anafungua mlango kidogo, mpaka jioni. Wote na hao mzee Bakari mwenyewe. Bakari mwenyewe. Ah, Bakari ndio nasema Bakari mwenyewe jina lake Bakari mwenyewe. Babu yake sasa kuzama alikuwa ni Muislamu wa Mungu. Huwezi kumuona kichwa wazi mwanaume
Matumizi ya Waarabu ndio kwamba
mimi nawajua sana bila kujua tu wenyewe wananijua. Najua mpaka maelezo ya familia yao, maendeleo yote. Yaani mimi naweza nikawahadithia historia ya familia yao ambayo mama yao baba yao hawezi akawahadithia. Nawaambia mimi najua familia yenu ambayo mama yako hawezi akakwambia aibu ya familia yenu mimi naijua. Ndio Dunia yeye na dunia ndio inakuwa yake. Wakati anakumbuka venye alipotoka nyumbani, anakuwa mtamu sana. Basi alivivre matatizo ya familia yao, mtoto yeye ameshaingia shida basi. Anajua maerere ya familia yake, ile ya kutesha heshima ndani ya familia yao. Basi
Sana kwa mama yake.
Say hi to your mom and dad, okay?
Alikuwa anajua kujilinda. Unaenda kumuuliza mtoto mzima sasa hajafika. Ah, bado hajafika. Yaani ukimchunga anakufurahia, hata ukimwambia neno mtu mwenyewe unataka kusikiza, mchezo. Mchezo unataka furaha, wewe unajua kuna nasema nini? Kwa kuwa mmejifunza kwenye mchezo, inabakia hapa hapa. Mchezo mimi ni kinyonga tu. Na mimi ni kinyonga tu. Mchezo tunakuwa hata wachezaji hawaendani kulala na mabibi yao, wanakuaga tu kwa hivi mimi sasa nakuwa je? Nikifika msituni ni mtimamu, nitaonyesha waujue kwamba ni unaona, tulikuwa tukomana ile hali tulikuwa bado wazee. Kwa maana wazee wetu Tanzania nao kila kitu tulikuwa hauogopi mzee kuona kwamba umri mdogo kufanya awe mbaya kidogo. Hivi sasa sasa tena kunyonga. Maneno anakwambia kama ni wewe pia vile wewe hasira. Wewe unatoka kwa sasa au mzee mzima na nini? Tena anakutoa wewe mle aliana mtoto. Sasa mchezo hauwezi kujua penyewe mpira wewe unacheza mpira hivi. Kama umeona pale hata kuna neno la kuja kwenye viti. Sasa ile mpira na maneno ni hivyo hivyo. Wakati mtu anasema neno lina kwenye mchezo, lakini alikuwa hajui kusema lile neno. Unaona? Na wewe unapita kwa wewe wakikwambiaga usichukulie hali fulani. Unaona? Lakini hao watu mkibishana. Ukija kumshauri mtu kweli ni vipande sisi tunaona kama tunaingiaga, na ndio maana unaona kila mtu Muislamu mtoto wa Buyenzi Tanzania akaikaa muda fulani anakuja Tanzania kule Kiswahili, utakuta na wale Waislamu wanafanya vizuri. Akitoka pale akija Kongo, utaona mtu wa Kongo wa wanafanana, wakati wanatoka nje kuja kuwapata. Wanaambianaje? Mtu wa Kongo akija Tanzania atakaa miaka yote wanazani huyu ni Mkongomani, yule ni Mkongo, miaka yote hawabadiliki watu. Wazazi wana wazazi mtoto kama anazalishwa hana wazazi, anakuwaka anapata nani yuko abandone, yuko abandone. Yaani hauwezi mama, ndio maana wazee wenyewe wazazi wanataka sana community watu wa mbele. Hawa watoto ni wengi, wanataka watoto
I'm doing this one, okay?
wataweza kujua
Come back again.
You guys be careful, be careful.
Ndio kama vile kina Maruni watu wenyewe wanaonekana kwamba wazazi ya wazazi mama yake Musa waliachigaga mwabandone mama angali wako wadogo, bado na chapa waliomuia Hata iwe
Lakini
Yeah, but I even said that for like 1 second.
Go, Junior!
Hey, crack up. Crack up.
Go, Junior!
Back to you.
Go, Junior!
Hey.
The one that wins is going out. But they win. Okay, so if this guy wins, yeah, if this guy wins, but now if they win, the money out.
Sio kwa kila mtu
Wakusikia basi kazi inafanyaga jalalani, ndio wanakuwa wanakimbia au wanatoka huko kwenda kununua buriani. Sasa kuna kichwa cha mtu chenye kinakumbuka na ilikuwa kazi. Basi inakuwa ndio utekelezaji na mwanaume wa mjomba. Ndio maana watu wanaenda shuleni, ndipo ile maisha ukayaeshi. Unaona? Nikasema Gonzo, wewe unajua moja mara mbili mara mbili ni ngapi? Ni nne. Ulisomaga wakati gani? Ulisomaga mtihani mimi shule. Sasa mbona mpaka leo nani unaikumbuka? Kumbe ni maisha. Ba akakumbuka kabisa kwa maisha magonjwa yako sababu alinisikia mimi mwenyewe. Mimi nataka ni sema basi sema tu niambie ile maelele yenyewe nilifanyika Tanzania yananiuma sana roho kwa sababu unajua watu mimi rafiki yangu hata mimi najua kwamba mimi mkali na napendaga mtu anipe lakini kwamba nikafanya mawili. Lakini mjomba wangu aliliaga na ile pombe nikamsamehe, na hii imenipa elimu kubwa sana. Na kweli ule wakati pekee nimemtaka kwa kijiji
Down, down.
kwa ukaribu wakati wakati Tanzania niko na ujanja na uwezo sina, na mimi nilikuwa mtoto wa kuombaomba. Lakini yani akili nilikuwa nimemwonyesha kama yale maarifa. Nikamwambia mimi kwa nini unanisumbua? Na mwenyewe nikamwambia unakumbuka vitu nilifanya Tanzania mjomba huko nakwambia yeye sababu wakati nilikuwa nyumbani nilikuwa ninakaa wakati nilikuwa ni nani wewe ulikuwa ukikuja kwangu unanituliza na nilikuwa na jambo lolote lile nilikuwa nikisahau. Wewe ulikuwa unaona unafanya kitu kidogo lakini unakuwa ni jambo. Ndio mimi anasema kweli wema unadumu na ubaya kweli unadumu. Maanake na magonjwa na njia fulani ulikorora yote nakumbuka ni kweli. Lakini nilikuwa nakufanya kama mjomba wangu. Unajua kama ni wema na utenda yote kwa sababu kwa mjomba. Sasa kuniambia hawa wewe unajua na mkabu unasikia nini? Unapita hapa na unakuwa unapata mimbili na huko kidogo kanatoka na wewe mjomba wako unakumbuka watu. Naye mwenyewe Mahmudu analipa kwa serikali, Mahmudu analipa kitu gani? Mahmudu lazima alipe bei. Nilifunga kimacho mara huko Mahmudu analipa. Mahmudu analipa bei kitu gani? Mahmudu wakati analipa nakuuliza ni maherere ya Mahmudu. Kuna siku tunamkiaga huko nalipa Mahmudu sio vizuri. Yaani Mahmudu anakuanzishia mambo ana mazuri kweli yenyewe unasema kwa
Down.
nyumbani anipeleka nyumbani. Wale wamemwambia hata kama alikuwa anakuambia. Wewe nani? Kama unakonda sana wewe. Bila nini? Unaona kuweka pesa. Mbona mimi kwanza nafikiri ni nyumbani. Sitaki kukua mtoto shule.
No.
Go to Wilman. Where is Wilman? Go. Yeah, where? Hapo ni kaki kadogo kana meto ya utoto. Atateremka swali kule nani ile escalier. Wewe yenyewe nani?
Hey.
Don't worry.
Everybody loves Africa. They are all vibrant. That everyone, they say they are like
Yeah.